Safari ya kutunga mimba huanza pale mbegu zinasafiri umbali mrefu sana kwenda kulitafuta yai la mama. Mbegu husafiri kutoka kwenye uke kuelekea katika mirija ya falopio kule ambako yai la mama lipo, na mbegu zinapolikuta yai hili hulirutubisha na yai linaanza kushuka taratibu kutoka kwenye mirija ya falopio kwenda katika mfuko wa uzazi. Linapofika katika mfuko wa uzazi, hapo ndipo linapoanza kutengeneza mtoto. Mtoto atatengenezwa kuanzia siku ya kwanza na kuendelea, na hapo mama ataanza kuona mabadiliko ya mwili mbalimbali ambazo ndio dalili za mimba. Na katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuongelea dalili za mimba ya siku 1 mpaka 7. Hii ni Science Tip. Dalili namba 1 ya mimba ya siku 7 ni mwanamke kusikia maumivu kwenye chuchu. Kuna baadhi ya wanawake hupata maumivu makali kwenye chuchu na baadhi ya wanawake huhisi chuchu zinasimama. Zote hizi ni dalili za mimba ya siku 7. Baada ya mimba kutunga, mwili huanza kuandaa mazingira ya kutengeneza maziwa ya mtoto anayekuja kunyonya. Hali hii hufanya maziwa kubadilika na chuchu kusimama, au baadhi ya wanawake huhisi kitu kigumu ndani ya ziwa. Uonapo dalili hizi, hizi zote ni dalili za ujauzito. Dalili namba 2 ya mimba ya siku 7 ni mwanamke kukosa hezi. Endapo mzunguko wako wa hezi ukiangukia ile siku ambayo umebeba ujauzito, ndani ya siku 1 hadi 7 ndipo ambapo mzunguko wako wa hedhi unaangukia, basi mama huwezi kuona hedhi hii, kwani kipindi hiki inakuwa tayari yai limeshatengeneza mtoto, huwezi kupata hedhi kabisa, na hiyo ni dalili nyingine ya ujauzito. Hivyo basi uonapo umekosa hedhi na ulifanya mapenzi wiki moja, basi ufahamu una ujauzito. Lakini kuhakikisha zaidi, chukua kipimo na uweze kupima. Dalili namba 3 ya mimba ya siku 7 ni mwanamke kuhisi moyo unakwenda mbio. Dalili hii hupata baadhi ya wanawake. Wanawake huwa wanahisi mioyo zao zinakwenda mbio, kwani kipindi hiki mwanamke anapobeba mimba kunakuwa kuna uzalishaji mkubwa sana wa homoni za uzazi, ambazo homoni hizi za uzazi huwa zinasababisha moyo kwenda mbio kwa sababu zinaongeza mzunguko wa damu na kufanya mama kuhisi moyo unakwenda mbio. Dalili nyingine ya ujauzito ni mwanamke kuhisi kichefuchefu. Mwanamke huhisi kichefuchefu bila sababu yeyote. Huanza kuhisi kichefuchefu kwa kila kitu anachokiona au kwa baadhi ya vitu anavyoviona. Mwanamke huanza kuhisi kichefuchefu, na hiyo ni dalili nyingine ya ujauzito. Dalili nyingine ya mimba ya siku 7 ni mwanamke kuanza kuhisi kuchoka muda wote. Kuna baadhi ya wanawake hukutwa na hali ya kuchokwa muda wote. Muda wote anataka kulala, muda wote anataka kupumzika. Na hii ni dalili nyingine ya ujauzito wa siku 7. Ewe mama, uonapo dalili hizi, hakikisha unapima kwanza kwenye kipimo ili kuthibitisha kama una ujauzito wa siku 7. Kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hii ni video yetu inayoelezea dalili za mimba ya mapacha. Hakikisha umegusa video hii ili kujifunza zaidi. Asante.